Kuna jambo nimekuwa nikisoma kwenye saikolojia na kujifunza kitu kikubwa sana, nikaelewa oh, hivi kumbe sio kwenye simu tu na kompyuta ndipo kuna masuala ya compatibility, kwamba unaingiza let's say software ya Apple kwenye kompyuta ya Apple, kwamba ukijaribu kuingiza kwenye kompyuta labda ya Microsoft inakataa. You see, kumbe haya masuala yapo hata katika sisi wanadamu. Nimesoma pia kwenye kitabu cha Mwalimu Makena, MC Mwalimu Makena, kuna sehemu anasema kwamba Mungu anachukia kufananisha vitu, kwamba Mwenyezi Mungu hapendi kufananisha vitu, kwamba akaniumba mimi nikafanana na mtu mwingine. Hiyo inamaanisha kuna watu watakuwa compatible, kuna watu watakuwa incompatible, kwamba kunaweza kuwa kuna kuendana au kutoendana kati yetu. Sijui kama ulikuwa unajua hili, na ndio sababu hivi, kwa nini fulani tunagombana naye sana kila siku? Kwa nini mtu hatuelewani? Hata nimtendee mazuri yapi tunagombana tu kila siku? Huenda sio mtu ambaye mnaendana naye. So leo hii nitakufahamisha kidogo kuhusiana na somo hili, kwamba tufahamu mambo kadhaa at least akaweza kutupa mwanga kwamba kuna watu tunaendana nao, kuna watu hatuendani nao. Je, na nini tufanye sasa? Karibu sana Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana, hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification ili usikose somo lolote linalotoka hapa. Halikadhalika ukipitia kwenye content zetu ukiwa unatazama, hakikisha unagonga like, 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 una comment, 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 ili pia niweze kuelewa wewe unaelewa nini, niweze kuelewa pia. Nikipata mrejesho kutoka kwa msomaji inamaanisha kwamba somo limefika kiasi gani, nitaelewa na wapi kuna tatizo au wapi natakiwa niongezee zaidi nguvu katika kufundisha. Ndio kitu ambacho kitafanyika. Na somo linapokugusa au kuna ndugu zako unafahamu wako wanapitia matatizo fulani, tafadhali watumie masomo haya kwa maana ya kuwatumia link ili wakaweza kujifunza kupitia somo hilo na pia kuweza kujifunza mengine mengi yanayoendelea ndani ya Success Path Network, each one teach one. Yeah, so leo hii nataka tuangalie kwenye jamii zaidi, tunapoishi na watu zaidi, marafiki, kwenye ndoa, mtu na mke wake, kila siku ni ugomvi. Hawaelewi inakuwaje, mbona tulianza vizuri? Kwa sababu mwanzoni watu wanapoanza huwa wanakuwa kwenye mode ya kuigiza kidogo, kwamba mtu hataki kumkera yule mwanamke ambaye anataka kumuoa sasa hivi, kwa sababu anataka kumfanyia kila kitu vizuri. Atajitahidi, hata kama huwa jamaa ananuka kikwapa, atajitahidi sana aoge, ananunua manukato, ni zile siku za mwanzo mpaka ampate, yani anaenda naye sawa. Akishamuoa, akishaingiza ndani, ameshatulia, anaona kuna muda fulani unafika unaanza kuwa wewe tu, yani kwamba mambo ya perfume sijazoea, mambo gani bwana. Siku ikipita, siku mbili, siku tatu, wiki, mnaanza kugombana. You see? Lakini sio tu hapo, kuna mengine mengi katika tabia pia ambayo watu wanajaribu kuyaficha tunapojaribu kuwapashu watu au kuwafukuzia watu au kuwataka watu wakawa katika sisi. Sawa? Tunayaficha. Hata wanawake pia kuna mambo wanayaficha mengi sana. Ndio maana wanasema siku hizi ameanza kuonesha makucha yake. Sio hayo makucha, lakini ni kwamba ile true color, yani ile rangi halisi ya mtu inaanza kuonekana. Ndipo tunafikia sasa sehemu kwamba tunaanza kugundua incompatibility between us, kwamba kutoendana kati yetu. Na hilo ni tatizo kubwa sana, okay? Sasa nitaongelea ishara kama sita au vitu sita ambavyo hivi vitu ukiviona, ukivispot kutoka kwa mtu fulani, basi unaweza kujua kwamba bila shaka huyu bwana hatuendani vitu vingi. Lakini wanasema kwamba mbwa asiyekusumbua ni yule ambaye ukishamjua tabia yake, si ndio? Sasa simaanishi mbwa katika watu, lakini mtu ukimsoma tabia yake na wewe ukaweza kumuelewa, ina maana wewe unaweza ukachagua kuwa vizuri zaidi. Haya mambo nimeongelea zaidi katika somo la maturity, kwamba je, wewe umekuwa kiasi gani? Mtu mzima ni jalala. Yaani kwamba unakuwa mwepesi kukubali kutupiwa lawama, like, ili tu mambo yaende, kuepusha ugomvi na nini. Kama ukuona video hiyo, click hapa hivi, unaweza ukaiangalia video hiyo baada ya somo hili kuisha, sawa? Sasa kwa sasa tuangie moja kwa moja tuangalie hizo ishara nilizozisema. Ukiziona ujue oho, huyu mtu na mimi naona ni software tofauti, mimi Apple, yeye Android. Sawa. Jambo la kwanza, mara nyingi mna argue sana sana bila kutokuwa na sababu za msingi, mabishano yasiokuwa na sababu za msingi, argument, unreasonable argument. Umeshaikuwa na mtu ambaye inaweza kuwa jambo dogo tu, yani ukalisema hivi mkaanzisha mabishano, yani mabishano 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 yasiokuwa na msingi, ambayo mwisho wa siku yanapelekea hata mnagombana. Unajua mabishano sio kitu kibaya na ni kitu ambacho kinatakiwa kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Inafungua kwanza mlango wa kuelewa zaidi. Ina maana wakati mwingine tunapobishana mimi na wewe, inafungua kwamba wewe kunielewesha zaidi kile ambacho mimi nilikuwa nabisha. Nikwambia bwana, hapo ni hivi, hapana sio hivi. Ah, hapana sio hivyo. Kumbe nikikusikiliza ukifungua zaidi katika maongezi na kunielewesha zaidi, na kuja kugundua kwamba okay, kumbe mimi kuna point nilizimiss katika kujifunza kuhusiana na jambo hili. Kumbe mabishano ni mazuri kwa afya ya vichwa vyetu, inamaanisha kwamba yatatusaidia sisi kuweza kuelewana zaidi, kusomana zaidi na kuelewa mambo zaidi.
Lakini ukiona mabishano ambayo mwisho wake ugomvi, mwisho wake hakuna kuelewana, mwisho wake kila mtu anaelekea hivi, mwingine anaelekea hivi, hapo ujue kuna tatizo kubwa sana kati yenu. So inaweza kuwa ni moja ya sign au ni moja ya alama au ni moja ya ishara kwamba wewe na huyo mtu you are very incompatible. Wewe ni Apple, yeye ni Android, au yeye ni Android, wewe ni Apple, vitu viwili tofauti. Alright? Point ya pili. Hapa ni pale ambapo mtakuwa mnapishana maswala katika jinsi ya kuishi, mnavyoishi, kwamba your lifestyle varies. Kwa mfano, kuna mtu ni mkimya. Mkimya, yeye na anapenda mazingira yake pia yawe kimya. Si mtu wa kublast maredio, makelele, au kusikiza redio kwa makelele, au kupiga stories zile soga zile, mtu akawa anapiga soga, bwana, sikiliza bwana, juzi nakwambia, sikiza yule ndio mwenyewe. Mimi nakwambia hata kama sijui nani Messi akirudi tena sasa hivi hawezi kucheza na Ronaldinho, sijui. Kuna watu hawapendi hayo mambo. Lifestyle yake anataka iwe calm. Alafu kuna mtu yeye ndo wa mambo hayo. Yaani sasa ukianza kuchunguza haya mambo, nikifika pointi ya mwisho utaanza kuyapitia yote kwa pamoja. Sasa ukimwangalia yule mtu ambaye mara nyingi huwa muelewani, either utaliona moja au mawili au matatu au yote. Kwa hiyo utaanza kuyatazama na hata unaweza kuja kugundua kwamba oh, huyu jamaa tunapishana sana lifestyle. Simaanishi kwamba watu wote ambao wanaishi lifestyle tofauti huwa wanakuwa incompatible au hawaelewani. Hapana. Wapo wanaoelewana, lakini hii ni moja ya sababu zinachangia sana katika tafiti nyingi zilizofanywa tayari kutafuta incompatibility katika wanadamu. Mojawapo ni lifestyle, kwamba watu wakiwa na lifestyle tofauti ni rahisi sana watu hawa kupishana, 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 kugombana. Sawa, kwa hiyo ili unaweza ukalitazama pia kwamba mimi ni mtu wa namna gani, yule ni mtu wa namna gani, na kufundisha wewe, kwa sababu wewe ukielewa hautagombana tena na watu wengine. Ina maana wewe ukiwa naye yule mtu wa vile, wewe utamuaktia, utaigiza vile anavyotaka yeye, cha kwako kiende. Ndio maana ukiwajua watu, wewe unaweza ukapata kile unachotaka. Kwa sababu gani? Unaenda kwa mtu ambaye unajua yeye jamaa anapenda mpira kinoma, lakini mimi nataka nisaidie kitu fulani, sio mpira. Sasa utaanzaje? Unafika pale, yeye story zake za mpira tu atakuboa. Ukishamuelewa, ina maana ukifika pale cha kwanza tu, bwana bro vipi? Hivi mechi ya juzi uliiona ile? Unajua nilisikia tu nilisikia nani ratiba, lakini usiku nilikuwa nimelala. Siku, bwana bonga mechi, anafunguka sasa. Bwana unajua kwanza ile mechi ile inaanza kupa, kwa hiyo bwana hivi kwa hivyo, unaenda naye vile, kwa hiyo mnamjikuta mko kwenye page moja, alafu mwishoni unakuja kuingizia cha kwako. Bwana jambo zuri sana. Alafu bwana kuna kitu nilikuwa nawaza hivi nikitaka kuchimba msingi pale hivi, unaweza kuwa na siku labda ukanisaidia labda tukapiga pamoja. Hiyo sio issue mwanangu. Hiyo sio issue. Alafu unajua nimenunua na kiredio sasa hivi tunasikiza na mpira pale pale nini. Yaani najaribu kusema kwamba ukiwa unahusisha mambo anayopenda mtu mwingine katika kile unachokitaka wewe, ni rahisi zaidi kufanikiwa kuliko wewe ukaenda na idea zako mwenyewe. Sawa sawa. Mimi napenda mpira, sipendi mchezo wowote mwingine. Wewe unakuja hapo unaanza kunieleza mieleka, afu juu unanipiga na bomu unataka nikupe hela. Yaani nakutoa nduki kipi? Kwa sababu kwanza unaongelea mambo siyapendi. So incompatibility. You understand now, huh? So you understand now. Kwa hiyo lazima mambo yafanane. Kwa hiyo wewe ukifahamu somo hili ni vizuri sana. Ndio maana utu uzima dawa, eh? Ukubwa jalala, utu uzima dawa, si ndio? Ina maana wewe utatibu kila situation. Mimi naenda kwa bwana Ivan, anapenda sana kuedit ma video, mimi sipendi kuedit ma video, lakini kaa naye nitaongea habari za kuedit video mpaka mwisho. Sitaongea naye habari za vitabu sijui nini, kwa sababu najua hapendi habari vitabu. Sawa sawa. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo ili kumteka yeye akawa na mimi na akanikubalia kile ninachokitaka. So ukielewa somo hili kuna faida kubwa sana katika maisha haya. Tuangalie jambo linalofuata. Katika moja ya ishara ambazo unatakiwa kuangalia pia ni communication troubles, kwamba kuna matatizo katika mawasiliano yenu wewe na huyo mtu. Kivipi? Ngoja nifafanue. Kwa mfano, fikiria una chat na mtu anakueleza, yeye anaanza kusema, mimi napenda sana mbwa. Alafu wewe ukasema, hata sawa, na mimi napenda paka. Sasa hapo tunaenda tofauti. Sikiliza inavyoendelea. Bwana, mimi napenda mbwa. Mimi napenda paka. Kwa anakuja yeye, so you hate dogs. Ambia no, sijasema hivyo. Kwamba anakuza, kwa hiyo wewe unachukia mbwa. No, sijasema hivyo. I didn't say that. Kwa message inayofuata, I hate you. I hate you. Yaani yeye anakuchukia wewe sasa. Kwa hiyo anaanza kuchukia wewe kwa sababu anaamini wewe umesema unachukia mbwa, lakini wewe hujasema hivyo. Yeye, kila mtu ana nafasi na uhuru wa kuongelea anachokipenda kwenye maisha kwa sababu tuko tofauti. Kumbuka Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu. Kila mtu amemuumba tofauti. Hata uchukue mapacha wawili wanaofanana kabisa, watakuja kutofautiana kwenye fingerprints. Ndio maana serikali wanataka fingerprint. Walete mapacha waliokaa mfuko mmoja, wanafanana kila kitu hadi mama anachanganyikiwa akiwaangalia. Fingerprint watatofautiana. Kwa hiyo hakuna shida. Wewe ukiniambia wewe unapenda Arsenal Nikasema mimi napenda Manchester United, haimaanishi naichukia Arsenal. Ina maana kuna mechi ya Arsenal naweza nikaangalia, lakini napenda hii. Sasa kwa sababu tunapenda hii, wewe unataka kunichukia kwa sababu sipendi timu yako. Kuna watu wapo hivyo. Wako tayari wakati mwingine hata kugombanisha watu kwamba kwa mfano tuko labda mimi na Ivan na Nurudin. Kwa hiyo kama mimi nampenda Nurudin, alafu kama mtu mwingine hampendi Nurudin, basi mimi namchukia moja kwa moja. Au kama mtu mwingine hampendi Nurudin, basi na mimi anakuwa adui wangu moja kwa moja. No, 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 shouldn't be like that. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia sana kwamba katika communication mnapishana kiasi gani. Yaani kuna mtu ukiongea kitu kidogo mnapishana sana. Kwamba hivi pale ulimaanisha nini? Ambia nilikuwa najaribu unaelezea, ambia kwa wewe kila siku tu unapenda kunidharau. Nishajua unapenda sana kunidharau wewe. Yaani mimi nikisema tu hivi kitu wewe unataka tu kunichukulia. Hapana, lakini mimi nilimaanisha hivi, sikumaanisha hivyo. Mimi nilikuwa najaribu kusema hivi. Anajua unapenda sana kunidharau mimi. Wewe ushanijua. Yaani yeye anajichukulia moja kwa moja kwamba wewe kila siku wewe unapenda tu kumdharau. Wapo watu hivi, si ndio? Tutakutana nao wengi tu. Yaani hata ukijaribu kuelezea vipi, yani utaeleza yani hata nusu saa, lakini mwishoni akija kumalizia, sawa, haya yameisha Mimi si wa kudharaulika bwana. Wewe tushamaliza. Yaani tumeongea, kaambia bwana tafadhali sije kudharau ndugu yangu, sawa? Mimi nakuheshimu, sawa Sawa yameisha. Lakini akiwa anaondoka mlangoni pale, mimi si wa kudharaulika, hamna shida. Hamna shida. Unajua oho, hapa tuna shida ambayo inaanzia ndani kabisa. Incompatibility. Tuangalie point inayofuata. Point ya nne ambayo inaweza kuonyesha kwamba wewe na mtu mwingine hamuendani ni mnapishana katika vitu ambavyo wewe unavijali, kwa mfano na kuvipa thamani, let's say values and principles. Kwa mfano let's say I'm very punctual, napenda kuwa mtu wa kuwahi, na kuna mtu mwingine ni mtu wa kuchelewa chelewa. Nurudini, tukutane bwana saa 5 kesho kamili sehemu fulani. Mimi saa 5 kasoro 5 niko pale, au saa 5 kasoro robo niko pale, saa 4 dakika 45. Nurudini anafika saa 6. Alafu anafika anaanza kumwambia, sasa mbona umechelewa nini? Ona, yeye sasa analichukulia jambo la kawaida, yani kwamba bwana mbona issue ya kawaida tu saa 6 tu sasa hivi mbona sijachelewa? Je, ningekuja saa 7? Bwana unapenda kulalamika vitu vidogo. Sikiliza nikwambie, watu matured au watu wenye akili na watu ambao wanapenda kufuatilia mambo yao hawatakubali kutolerate vitu ambavyo ni vya msingi ila wewe unaona sio vya msingi. Na hasa pale mtu ambapo anajaribu kuonyesha kwamba hiki bwana ni kitu cha msingi, alafu wewe unakichukulia kabisa kwamba hicho sio kitu cha msingi bwana, wewe tu, yani unajionyesha wazi kwamba si mtu ambaye unajali vitu vyenye thamani katika maisha haya. Ni rahisi sana watu wengi sana kukuweka kushoto. Yaani watu wakakupita au watu wakaanza kukuavoid au watu wakaanza kuachana na wewe kwa sababu huonekani kama ni mtu ambaye unajali vile vitu ambavyo ni vya thamani kwenye maisha yao. Na hamna kitu kikubwa kama kujali thamani kwenye maisha. Somo dogo hata kwa watu ambao wanataka kuanzisha biashara. Tafuta biashara ambayo inaongeza thamani kwenye maisha ya watu, ina maana watu watakuwa tayari kukulipa. There's a quote that I like that says, people are ready to open their wallets if they can see the idea you've brought can add more value to their lives. Watu wako tayari kufungua wallet zao wakigundua wazo uliloleta linaongeza thamani katika maisha yao. Kwa hiyo tuongeze thamani kwenye maisha ya watu. Na ukiona mtu ambaye hajali thamani mara nyingi, kwa hivyo hebu jaribu kuchunguza hizi idea nyingine ambazo tunazizungumza hapa, hizi ishara nyingine. Then unaweza ukagundua kwamba we are incompatible with this person. Hatuelewani na huyu mtu kwa sababu hatuendani na huyu mtu. Pointi nyingine, na hii inaweza kuwa zaidi kwa watu ambao labda ni wanandoa au marafiki wa muda mrefu, kwamba inafikia muda sasa unagundua kwamba mbona siku hizi kila mtu ana mambo yake. So huenda mwanzo kulikuwa kuna mambo ya kuigiza sana ili tuwe tu pamoja. Yale mambo ya kuonyesha makucha na nini, kwamba now imefika point you feel like you no longer have things in common. Yani hamna common ground tena, hamna common ground tena kati yenu nyinyi wawili. Oi bana, tuanze tukaogelee. Bana mimi nataka nikaangalie mpira. Kuogelea vipi? Mimi kuogelea bana mimi hata sifiri. Lakini mwanzo mlikuwa mnaogelea pamoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaribu kutafuta common ground, lakini ukiona kila unavyojitahidi inashindikana. Kwa mfano kujitahidi maana yake nini? Kwa mfano niko na Bwana Victor Mwambene. Bwana Victor Mwambene yeye anapenda sana labda kusoma vitabu kwenye library fulani, lakini mimi sipendi kwenda kule. Lakini mimi nataka pia awe anakuja na mimi tunaenda kusoma kitabu baharini ufukweni, ambako yeye hapendelei. Kwa mimi nikimwambia twende baharini, ananiambia twende tukasome library. Kwa mimi naamua kwenda naye library mara za mwanzo ili kumconvince kwamba next time pia nikimwambia twende hivi na yeye aende. So hiyo ni moja ya trick ya kufanya hivyo, kwamba unaenda naye katika sehemu zake yeye, ili nikija kumwambia twende huku pia asione kwamba bwana mbona mimi wanakusindikiza huku unapotaka kwenda library wanaenda. Twende tu baharini leo. Kwa nini?
Twende baharini tunaenda. Lakini ukiona umejitahidi hivi, umefanya ya upande wake yeye, lakini yeye kuja huko hata siku moja haja. Lakini bwana, twende tu. Bwana mimi na allergy bwana kukaa baharini. Hapo unajua moja kwa moja kwamba okay, kuna issue ya incompatibility. So ni ishara ya wewe kuweza kufahamu jambo hilo, sawa sawa. Na jambo la mwisho, hili litakuwa la mwisho kabisa la kupigia mstari hapa, ni kwamba inafika point unaona sasa kwamba siwezi tena yani kumuendekeza huyu mtu. Ukishafikia hii point ukaona kwamba huyu jamaa vipi, yani nambeba kwa kila namna lakini habebeki. Najaribu kumueleza kwamba bwana haya mambo ni hivi na hivi na hivi, lakini bwana huja ha cooperate, hashirikiani na mimi, hanionyeshi ushirikiano. Then unaweza ukagundua pia kwamba sio mtu. Unajua watu hivi wako hivi ni kwamba huwa wana kitu wanaamini kwamba bana itakavyokuwa, yani itakavyokuwa kwamba yani wewe uwepo au usiwepo yeye anaona sawa. Mtu akifeel hivyo maana yake wewe hauna umuhimu kwenye maisha yake. Ukiwepo sawa, usipokuwepo sawa haiwezekani. Yani lazima tujenge company ya watu ambao tukiwepo ina maana zaidi kuliko kutokuwepo, na tusipokuwepo ni hasara zaidi, ni mbaya zaidi. Wanajitahidi kuturudisha tuwepo pale, na sisi tunajisikia hivyo pia kuhusu wao kwamba tunatamani pia wawepo, hatutamani waondoke, tunatamani waendelee kuwepo. Basi hata watakapokuwa mbali kunakuwa kuna jambo la mawasiliano, kuwasiliana, kwa hiyo ule uwepo unaendelea kuwepo. Lakini ukiona uko na mtu ambaye kwamba usipokuwepo sio issue yoyote, anza kuelewa jambo. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Naamini kuna mengi ambayo umejifunza vizuri sana leo hii kwenye masuala 6 ambayo nimeyaongelea kuhusiana na kufahamu incompatibility between us, kutoelewana au kutoendana kati yetu. Ni jambo la muhimu sana. Kumbuka channel hii msingi wake ni kukuletea wewe mafanikio, na tumeweka base katika mambo matatu ili tuweze kuishi kwa furaha, kuwa na afya na kuwa huru. Basi jambo hili pia, ukiweza jambo hili kulifahamu vizuri, ni moja ya njia ya kukuelekeza wewe kwenye mafanikio, kwa sababu hauwezi kuwa tofauti na wale watu ambao upo nao mara nyingi. Sawa, you are the average of the 5 people you hang most time with. Yani wewe ni uwiano wa watu watano ambao unatumia nao muda mara nyingi. Tukiongelea hapa, tunaongelea marafiki na familia labda, si ndio? Na the other quote that says, if you're hanging around with 9 broke people, you're going to be number 10. Kama unatembea sana na watu 9 waliochoka, wewe utakuwa wa 10 uliechoka. Kwani Waswahili wanasemaje? Ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, si ndio? Show me your friends and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nitakwambia we ni nani. Sawa sawa? Kwa hiyo utagundua kwamba kuna namna fulani tunataka tuangalie ili tusipoteze nguvu nyingi na muda wetu katika maisha kuishi na watu ambao labda hawataki kuishi na sisi. Lakini tukiwajua sisi tunaweza tukaishi nao kwa kujipatia faida sisi wenyewe. Japo mtu mwingine anaweza kuona kama hasa hiyo si itakuwa kama kujipendekeza bwana. Yaani kwa nini mtu ambaye hataki kufanya vyangu mimi nimfanyie yeye? Hapana. Wewe pia unamtumia yeye wewe unapokuwa na shida ambayo unajua yeye anaweza kukusaidia, ila ukimfahamu wewe unamtumia. Unajua sasa jamani, Simba damu, mimi Yanga damu. Huyu jamaa sio rahisi kunipa msaada. Kwa hiyo leo niende ili anisaidie fresh, ngoja nivae t-shirt nyekundu, atanisaidia tu. Hii Success Path. Niandikie kwenye comments kitu gani umejifunza, kitu gani umependa, na niambie ambacho ningeweza mimi kujifunza kutoka kwako pia kuhusiana na topic hii. Till next time, bye bye.